Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na hii kamati ambayo imeandaa tukio kubwa hili, kwamba tunataka tufufue kwanza kile ambacho kilikuwa kimetoweka kwa muda mrefu, na kwa sababu wizara yetu moja kwa moja inahusika na masuala ya michezo, lakini vile vile wizara yetu ina jukumu la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile serikali yetu ina jukumu la kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakuwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya michezo na sekta ya utalii. Na kupitia hili tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Leila kwa jitihada zake kubwa, kwanza kwa kunikaimia wizara yangu na kuliendelea na kulianzisha hili suala. Lakini la pili, namshukuru sana dada yangu kwa kuhakikisha pia anasimamia vyema sekta ya utalii, lakini vile vile kuhakikisha suala hili la marathon linafanyika vizuri. Mimi niseme tu kwamba kamati ilivyokuja kwetu kuleta hili wazo, sababu kama wizara pia tulikuwa tushakuwa na hili wazo na tulitarajia kufanya kitu mwezi wa 9, kamati inajua, lakini wao wakaja na wazo hili na tukasema kwa sababu tuna nia njema na tunataka mambo yaonekane, basi tuko tayari, let's do it. Tuka press the button na mambo yote wananchi wanayaona. Kwa hiyo nachotaka kuambia kwamba tuendelee kujisajili, lakini vile vile tushiriki. Na pia nachukua fursa hii sana kuwashajihisha kina mama wenzangu au wanawake wa rika tofauti, wanawake wa matabaka tofauti, waje wajisajili katika marathon hii. Lengo, nia na madhumuni kama alivyosema director Park Hyatt kwamba kuna ile kitu inaitwa functioning, kwamba mwanadamu yoyote ni vizuri akawa na function, kwamba kwa hiyo kuja kwenye marathon kutapelekea kupata opportunities mbalimbali, na waliotangulia wamesema kwamba marathon hii haipo tu kwamba mtu akimbie alafu amalize. Ni marathon ambayo inaibua vitu vingi sana, na mumeona wenyewe watu viongozi ambao wanashughulika na vijana ambao wanajitibu na madawa ya kulevya wameelezea. Na mimi niseme wizara yetu ya vijana iko tayari bega kwa bega kushirikiana nao kuhakikisha vijana hawa tunawasaidia, na kupitia press hii niseme tu, kupitia hii Zanzibar International Marathon tutawashika mkono vijana wetu wa Sober Houses, na tuna program nyingine ambayo tunatarajia pia kuja kuifanya na msanii Zuchu kwa kushirikiana pia na kamati hii tutaishirikisha ili kuwasaidia vijana wetu wa Sober Houses. Lakini vile vile kwenye mambo ya michezo tutawasaidia. Tumepata kusikia hawana makocha, tutawatafutia. Na rais wa ZFF yuko hapa ananisikia, nilimwambia wakati ameshinda kwamba sasa hivi ZFF inatakiwa ionekane ZFF kweli kweli, na kwa kuanzia tu tutakaa na Mheshimiwa Rais pamoja na kamati tendaji yake na viongozi wengine kuhakikisha na watu ambao wanajitibu kwa madawa ya kulevya pia wanakuwa ni sehemu ya vijana ambao wanaonesha kipaji chao kwenye mambo ya mpira, kwa sababu wapo wanaweza, na tunaamini tunaweza kutoa international players kutoka kwenye vijana hao. Hakuna kisichowezekana. Na vile vile niwaambie wananchi kwamba hii Zanzibar International Marathon hatutodili na masuala ya kukimbia peke yake. Ni activity ambayo itashajihisha na michezo mengine. Kwa hiyo tunatarajia sana tutakuwa pia na mashindano ya mpira wa meza, table tennis, tutakuwa na mashindano ya mpira wa basketball, tutakuwa na mashindano ya mpira wa netball, tutakuwa na mashindano ya mpira wa volleyball, handball, lakini vile vile tunataka tufanye mashindano ya mpira wa miguu kwa maana ya football. Tutakuwa uwanja wa Amani. Tunaendelea kufikiria, lakini tunaangalia na hali ya corona na mambo mengine, ikiwezekana tunataka Zanzibar Heroes wacheze na timu moja ya kimataifa na itakuja. Zanzibar International Marathon iongozwe na burudani, kwa sababu tunajua burudani pia inashajihisha na inaweza kuongeza watu zaidi, lakini vile vile ikaweza kualert wananchi juu ya nini kinaendelea katika nchi yetu. Mimi na waziri wangu wa utalii na mambo ya kale tutakimbia pia, na tutakuja kusema pamoja tutakimbia ngapi, kwa sababu tunafanya vitu kwa pamoja, sisi ni watoto pacha, lakini tutakimbia na tunaendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa wito, Tunatarajia sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, baba wa uchumi wa bluu, kuwa ndio mgeni wetu rasmi. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi, tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono. Amekuwa akifanya jitihada kubwa sana ya kunyanyua uchumi wa nchi yetu kwa kusimamia vyema dhana ya uchumi wa bluu. Na tunafahamu tunapozungumza uchumi wa bluu hatuzungumzii tu watu kwenda baharini kuvua. Ni uchumi wenye maana pana sana, kwa sababu tunajua bahari inaweza kutumika kwa mambo mbalimbali, ikiwa masuala ya utalii, masuala ya michezo, sababu tukizungumzia swimming tunazungumzia uchumi wa bluu, tukizungumzia triathlon tunazungumzia uchumi wa bluu. Kwa hivyo mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza kupitia uchumi wa bluu. Waandishi wa habari wana sehemu kubwa sana ya kufanikisha Zanzibar International Marathon. Niwaombe sana, mimi mama yenu, na kuombeni sana tuwe pamoja, tuitangaze Zanzibar, tutangaze uchumi wetu wa bluu kupitia Zanzibar International Marathon, tuendelee kuwa pamoja. Lakini vile vile nilikuwa na kitu ambacho nataka nikichomekee. Wapo waandishi wa habari ambao watajisajili kwenye hii Zanzibar International Marathon. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itatoa zawadi maalum kwa mwandishi wa habari yoyote ambaye ataongoza mbio hizi. Na mwisho kabisa niseme kwamba kupitia wizara yetu hii na kwa kushirikiana na kamati, lakini kushirikiana na ambassador wa Zanzibar International Marathon pamoja na watu wa NMB, basi tutajitahidi sana kulifanikisha zoezi hili, kulifanya liwe zuri, kulifanya ni zoezi ambalo la kihistoria. Lakini vile vile niendelee kuahidi wananchi kwamba hapa ndio tunaanza. Hatutoishia tarehe 18. Tutahakikisha kila mwaka tutakuwa na hii marathon, lakini kila mwaka itakuwa ni marathon ya kipekee ambayo ina vionjo zaidi kwa kutizama matakwa na mahitaji ya wakati ambao tutakuwa nao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.